Karibu tunywe kahawa, karibu sana. Kahawa imeniomba nizungumze hili siku hii ya leo. Kuna watu wengi ambao tumekuwa tukiwa na ndoto, tumeishi tukiota, tumeishi tukiwa tuna imani kwamba kuna mambo ambayo tunahitaji kuyafanya kwenye maisha. Naamini wazi kwamba kila mtu ana ndoto zake. Kuna mtu amezaliwa anaota kuwa mwalimu. Kuna mtu amezaliwa anaota kuwa mwandishi. Swali ni je, unafanyaje kuweza kuziishi ndoto zako? Umefahamu jinsi ya kuweza kuzifanya ndoto zako zifanikiwe? Watu wengi tunashindwa kuzitimiza ndoto zetu kwa sababu kwanza hatuamini katika kile tunachokiota. Lakini pia tuna ndoto ndogo sana, tuna ndoto za kawaida sana. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha, kwenye kila kitu ambacho unahitaji kufanya, lazima ifike hatua ndoto yako iwe kubwa. Na sifa hiyo ndoto lazima ikutishe. Unataka kumiliki nyumba, isiwe nyumba ambayo iko ndani ya uwezo wako. Hem, chukulia kwamba unafikiria kwamba unataka kumiliki gari, alafu unamiliki gari ambalo liko ndani ya uwezo wako. Ndoto kubwa ni kufanya umiliki gari, utamani kumiliki gari ambayo wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba kuipata ni kazi. Kwa kufanya vile itakupa nguvu ya kuendelea kupambana ili kuweza kulifikia gari hilo. Au unataka kumiliki ghorofa kubwa, unajua wazi kabisa kwamba ni ngumu kulifikia hilo ghorofa, itabidi upambane kuweza kulifikia. Lakini ikiwa ni nyumba ya chumba kimoja, haiwezi kuwa ndoto hiyo. Nadhani ndio inakuja tofauti, sijui sana, mimi sio Mswahili sana, tofauti ya ndoto na jinamizi. Ile ambayo inatokea alafu unaiona wazi kabisa kwamba haikustahili, nadhani ni jinamizi tu. Ndoto lazima uisimamie, ndoto lazima uiweke katika mipango yako, ndoto lazima uendelee kuipigania. Na katika kupigania ndoto utajifunza mambo mengi kulingana na changamoto za maisha. Utajifunza jinsi ya kuishi na watu, utawathamini watu wanaokuzunguka, na hatimaye utaona kila mtu kwenye ndoto yako anachangia vipi kuweza kuyafikia malengo yako. Na kama unahitaji kuwa bilionea, inawezekana tu. Ni swala zima la kuamua kuweka msingi wa maono ulionayo, kuwa na imani juu ya maono ulionayo na kuhakikisha unapambana kuweza kuifikia ndoto yako hata kama unakutana na magumu kiasi gani. Ukishajenga falsafa hiyo na ukaendelea kuwa nayo, haijalishi, utaithamini hata senti moja unayoipata. Utamthamini kila mtu unayekutana naye, utaithamini hata kahawa yangu ninayokunywa. Kwa nini? Kwa sababu ni njia sahihi ya kupeleka kwenye kufikia malengo unayoyatamani. Ni njia sahihi ya kuifanikisha ndoto yako hata kama unapitia changamoto. Karibu tunywe kahawa kwa pamoja. Tuote kwa pamoja. Asante sana.